Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Baada ya wiki iliyopita Chuo Kikuu Mzumbe kuendesha mafunzo ya bure kwa wajasiriamali wadogo katika kata ya Tegeta, wiki hii chuo hicho kimeendelea na utaratibu wake huo wa kutoa mafunzo hayo ya bure kwa wajasiriamali wadogo, huku awamu hii wafaidika wakiwa ni wajasiriamali wadogo wanaofanya shughuli zao katika jengo la Machinga Complex wanaojulikana kama Vibindo.
Kwa majina mimi naitwa Evodi Mapunda. Mimi nasoma Mzumbe, nachukua degree ya pili ya usimamizi wa sayansi na masoko pale. Na tumekuja hapa siku hii ya leo ili kuweza kushare kidogo na wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa Machinga Complex. Tunataka tupate idea kutoka kwao, lakini na sisi kuweza kuwaelekeza au kuwasaidia ni namna gani wanaweza wakapandisha mauzo ya biashara zao, lakini mwisho wa siku waweze kupata faida. Kikubwa tumeangalia ni namna gani ambavyo wanatakiwa kufanya maamuzi ya kibiashara zao, na maamuzi ya kibiashara kuanzia kwenye bei, kuanzia namna ambavyo wanaweza kuwafikia wateja, na vile vile namna ambavyo uongozi unaweza kuwasaidia katika kukuza biashara zao.
Kwa majina naitwa Herbert Nyange, wanafunzi wa kozi ya Marketing Management Upanga. Tumekuja Machinga Complex kuja kufanya kitu kama outreach kutoka chuo, na lengo letu la kuja hapa ni kuja kuongea na wajasiriamali wa vibindo. Na lengo letu pia ni kuwaelimisha kuhusu masuala ya mambo ya masoko, marketing abilities, mambo ya ujasiriamali, entrepreneurship. Mjasiriamali ajijue, ajue anafanya nini. Na elimu nzima tuliyoitoa leo ni kuhusu wajasiriamali iwafikishe sehemu fulani, kuhusu masuala ya branding. Wajasiriamali wajue jinsi ya kupromote biashara zao, wajue jinsi gani ya kufanya biashara yao, product gani waifanyeje, jinsi ya kupanga bei zao za bidhaa zao. Sawa. Na elimu yote ambayo tumeitoa hapa, kama walivyosema wenzangu waliotangulia, lengo letu sisi hapa ni kuwaona wafanyabiashara wakienda mbele, kuona mabadiliko katika biashara zao. Kwa mfano, mfanyabiashara anaweza kufanya mabadiliko yake. Kwa mfano, tumeona kwamba wafanyabiashara wengi hawana haki miliki kwenye biashara zao, they don't have the copyrights. Sasa tumetoa ushauri kwao kwamba kwa kupitia uongozi wa vibindo waende kwenye mashirika kama COSOTA, waende wakatafuta utaratibu ambao watawawezesha hawa wafanyabiashara kuweza kupata hizo haki miliki. Na pia katika siku za usoni tunategemea kufanya assessment kwa kupitia viongozi ambao tuliongea nao kugundua, je, maendeleo gani ambayo wameyafanya tangu tumetoka, ni hatua ipi ambayo wameipiga, je, elimu tuliyoitoa kuhusu ujasiriamali na masuala mazima ya masoko na uuzaji na upangaji wa bei na kile kitu ambacho tumekisema kimeleta impact gani katika biashara zao.
Unajua Mzumbe ni chuo ambacho kinajali jamii. Kwa hiyo sisi kwa ujumla tunadili zaidi na wanajamii. Kwa hiyo ni lengo la kwetu sisi kama chuo kuhakikisha ni namna gani watu wanaotuzunguka wanaweza wakafaidika na uwepo wa Mzumbe Dar es Salaam na mazingira yoyote yale.
Wafaidika wa mafunzo hayo wanakishukuru Chuo Kikuu Mzumbe kwa kuendelea kutoa mafunzo ya bure, mafunzo ambayo wanasema yamekuwa na tija sana kwao na kwamba yatasaidia zaidi kuboresha biashara zao.
Mimi kwa jina najulikana kama Juma Masai. Nimenufaika na mafundisho mliotoa Mzumbe. Mmetufundisha jinsi ya kutafuta wateja, jinsi ya kutumia mtandao kutangaza biashara zetu na jinsi ya kupangilia biashara zetu ili ipate kuwa na mvuto. Mimi binafsi ninanufaika na mafundisho yenu. Kwanza mmenifundisha kitu hapo. Kwa hiyo tayari Mzumbe nawashukuru sana kwa mafundisho yenu. Tunashukuru kwa sababu elimu hii ni ya bure, maana elimu hii huenda sehemu nyingine unailipia. Nashukuru sana kwa ujio wenu, tumenufaika kwa elimu yetu, elimu yenu mliotupatia. Kwa vitu kama hivyo sehemu nyingine wanalipia. Kwa hiyo mafunzo mafupi mliotupatia binafsi mimi yamenufaisha hivyo.